Tunakwenda sambamba.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo watu wa Mungu.
Amen.
Tunakwenda sawa.
Amen.
Hekima ya kuishi iliyobeba mwenendo na hekima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hekima ya pili ni hekima ya kuomba, hekima ya maombi. Haleluya.
Amen.
Mwanamke muombaji ni mwanamke mwenye hekima. Tuko pamoja?
Amen.
Waraka wa Yakobo sura ya 5, Biblia inasema kwamba aliyepungukiwa na hekima afanyeje? Aombe Mungu. Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wamama tuko pamoja?
Amen.
Ukijiweka mbali na maombi, ina maana ni kwamba umejiweka mbali na nini? Na hekima. Bwana.
Amen.
Wewe si unaona mpaka mtoto anaamua kukuletea wanaume ndani ya nyumba yako na ni mtoto wako. Wewe mama upo. Mtoto wa miaka 10 anakushinda, miaka 15 anakushinda. Haleluya. Usiishie kumlaumu mtoto wako. Tunakwenda sambamba.
Amen.
Mtoto akiharibika ni wewe mama unaulizwa. Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtoto anakuja nyumbani ameelewa pombe na mama upo. Ilikuwaje mpaka mtoto amevuka mpaka, ameanza kuishi maisha hayo? Wewe mama ulikuwa wapi? Ina maana kuna mahali ulifeli wewe mama. Haukusimama kwenye nafasi yako. Wajibu wako haukuutambua. Nafasi yako hukuitambua. Lakini wewe mwanamke uliyepata kusikia haya mafundisho leo, uliyepata kusikia neno hili, anza kumuomba Mungu akupe kutambua nafasi yako. Anza kumuomba Mungu akupe kutambua wajibu wako. Anza kumwambia Mungu akupe kusimama panapo nafasi yako kama mwanamke. Usipofanya hivyo, mtoto wa Mungu, Mungu hatapendezwa nao, kwa sababu watoto wako ni watumishi wa Mungu ambao Mungu amekuamini nao ili kwamba watengeneze, watakase, uwaweke panapo nafasi, wawe watu fulani katika jamii. Wapendwa.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa?
Amina.
Halo?
Amen.
Watu wa Mungu mnaelewa?
Amen.
Hamjaelewa.
Tunaelewa. Amen.
Unampiga mtoto wako, mbona unakunywa pombe? Acha pombe, mtoto ataacha pombe. Haleluya. Na bahati mbaya ni kwamba hakuna mama mlevi anataka kumuona mtoto wake anakunywa pombe. Lenyewe linakunywa afu unamwambia mtoto usinywe, atakunywa tu. Ni wewe uache pombe ndio mtoto anafanyaje?
Ataacha.
Wewe unakunywa pombe afu unamwambia mwanangu mbona unakunywa pombe, unamchapa. Haleluya. Wewe mtoto acha matusi wakati wewe mwenyewe unatukana. Haleluya. Mtoto acha usherati wakati wewe mwenyewe ndio kiruka njia wa kwanza. Haiwezekani. Change your behavior, your daughter, your son can change too. Amen.
Amen.
Tunakwenda sambamba.
Amen.
Hello.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Hello.
Amen.
Wanawake oye.
Oye.
Hekima ya maombi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndani ya maombi mtu wa Mungu utapata utakaso. Haleluya.
Amen.
Ndani ya maombi utapata nguvu. Ndani ya maombi utapata hekima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa mwanamke muombaji ni mwanamke mwenye hekima. Mwanamke muombaji ni mwanamke mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke muombaji ni mwanamke mwenye uwezo. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Wa kuijenga jamii, wa kujenga kanisa na kujenga familia yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia ninachosema mtu wa Mungu?
Amen.
Sasa wewe kula tu, kula tu, unanenepa na haleluya.
Amen.
Na huku watoto wanafanyaje?
Wanaharibika.
Wanaharibika. Tuko pamoja?
Amen.
Mwanamke unakula sana. Ikipita sambusa unayo. Haleluya. Ikipita mahindi ya kupika unayo. Mayai unayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke anakula chapati ngapi? Mke huyo. Huyo hata ukimwambia tufunge masaa 12 hawezi. Hawezi kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unategemea watoto wako wakae sawa. Unategemea watoto wako wasimame kwenye mstari. Dunia ya leo hii.